Ebeneza TV.
Asante sana mtazamaji wa Ebeneza TV unayenitazama sasa hii. Kwa majina naitwa Mchungaji Manumbu Evarist Mjungu. Nitaka tu nikueleze mambo machache sana nizungumza na wewe kijana na binti unayenisikia sasa hii. Kuna vijana na mabinti wanakawia kuolewa, wanachelewa kuolewa. Vijana wanachelewa kuoa, mabinti wanachelewa kuolewa. Lakini kuna sababu mbalimbali ambazo nataka nikwambie wewe kijana na wewe binti ambaye pengine unakuwa na uoga jambo hili, unakawia kuoa, unakawia kuolewa. Nataka nikupe tu jambo la msingi. Unajua vijana wengi wanakawia kuolewa kwa sababu chache sana. Sababu mojawapo inayofanya vijana wa kiume wanakawia kuoa ni uoga. Uoga, anaogopa majukumu. Anafikiri labda nikioa sasa huyu mwanamke nitamhudumiaje? Nikioa sasa nitaishije? Nikioa sasa inakuwaje familia? Kwa hiyo kinacholeta shida kwa vijana wengi ni uoga. Nataka nikwambie tu wewe kijana wa kiume, ondoa uoga. Kila kitu kinaanzia chini. Kila kitu kinaanzia chini. Nataka nikwambie tu kwamba usiogope. Wewe kijana wa kiume ambaye unataka kuoa, usiogope. Wengi wamekuwa waoga wa majukumu. Nataka nikwambie kwamba Mungu anapokupa mke, anakupa msaidizi. Anakupa mtu ambaye atakusaidia. Sio kwamba mnyonge, msaidizi wako. Kwa hiyo lile jambo ambalo umekuwa muoga, huyo mwanamke ambaye unamuogopa kumchukua atakuwa msaidizi wako, atakuondoa kwenye uoga ule wa kwenda kwenye majukumu. Usiogope kuoa kwa sababu tu pengine una chumba kimoja. Usiogope kuoa kwa sababu pengine mshahara wako ni mdogo. Usiogope kuoa kwa sababu pengine majukumu ya kazi ulionao unaona kama hayafai kuoa na mke. Nataka nikwambie tu kwamba inawezekana kabisa kuoa ukiwa na kazi hiyo hiyo ulionayo. Inawezekana kuoa ukiwa na kipato hicho ulicho nacho. Lakini vile vile kwa mabinti nizungumze na mabinti. Mabinti wengi wanachelewa kuolewa kwa sababu ya kuchagua chagua. Mabinti mmekuwa mkichagua chagua sana. Wanatokea wachumba, unaanza kumuuliza unafanya kazi gani? Una kipato gani? Wengine wanataka aolewe na mtu ambaye ana kazi nzuri, aolewe na mtu ambaye ana gari, aolewe na mtu ambaye ana maisha mazuri. Kwa hiyo nataka nikwambie binti, usichague chague. Unaweza ukaolewa na kijana akawa yuko chini sana, lakini Mungu baada ya kufunga ile ndoa akakuinua. Kwa hiyo nataka nikwambie binti, usichague, usichague. Binti unanisikia sasa hivi, usichague. Wewe cha msingi tu kwamba huyo mtu awe ameokoka, anampenda Yesu, chukua huyo, ishi naye, zungumza na Roho Mtakatifu, atakuonyesha mke sahihi. Basi asante sana kwa kunisikiliza. Niite Mchungaji Manumbu Evarist Mjungu, hema hii ya Mlima wa Moto, makao makuu. Shalom.
Unaangalia Ebeneza TV.